Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako wewe, karibu kwa kipindi ya maombi ya wafanyakazi.
As you prepare yourself to go to work,
Unapojiandaa kwenda kazini,
remember what Moses said to God.
kumbuka kile Musa alimwambia Mungu,
That God, if you do not go with us, we don't want to take this journey.
ya kuwa Mungu, usipoenda nasi hatuanzi hii safari.
And this is our faith this morning.
Na hii ndio imani yetu asubuhi ya leo,
For us to invite God to go with us.
Umwambie Mungu aende pamoja na wewe,
Because the determining factor of our success is the presence of God.
sababu kinachoistahili kuwa pamoja nasi ili tufaulu ni uwepo wa Mungu.
You can be a good professional,
Unaweza kuwa umehitimu vyema,
knowing very well how to do your work.
unajua vizuri kufanya kazi.
You can be someone active, you are strong,
Unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unapambana, una nguvu,
but without the presence of God,
lakini pasipo uwepo wa Mungu
success will be too short
mafanikio itakuwa mafupi kabla ufikie.
to be reached. It's not our abilities, it's not our intelligence alone, but above all that, the presence of God.
Sio uwezo wetu, sio hekima yetu peke yake, lakini zaidi ya yote uwepo wa Mungu.
That's why I want to invite you to pray together with us,
Ndio maana nataka kualika uombe pamoja nasi, kumuita yeye.
to call upon Him.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Close your eyes, please.
Funga macho sasa hivi.
My God, Moses said, if you don't go with us, we don't want to leave this place. Your presence, my Lord, Moses knew is the determining factor of his success. Same with, my Lord, everybody watching us. They might be good professionals, knowing how to do their work, active, physically strong, very intelligent. But without your presence, my Lord, they cannot reach their full potential because it comes from you. You are the owner of all the strengths. So you said, without you, we cannot do anything. My Lord, we ask you that you may be with this worker, this business person, the students, and those who are going out to look for a job, the housewives, my Lord, those who remain in the house, doing the roles of the house, the duties of the house. I ask you, Holy Spirit, that you may support them. In the name of Jesus, rebuke all the evil spirits from the ways of your people and let your presence be there. We determine success, my Father. In Jesus' name, amen.
Amina.
Amen. Yes, if you have your water, you can drink it right now.
Ukiwa na maji yako waweza kunywa sasa,
And may the presence of God be with you.
na uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe.
Tomorrow we are back with another one.
Tunarudi kesho na kipindi kingine.
May God bless you. Have a good day.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.